Na sisi tuko kazini, tunahakikisha kwamba tunawahubiria wale watu ambao wako tayari kutusikiliza sisi, na hiyo ndio sehemu ya kazi yetu, na tunajitahidi kadiri iwezekanavyo kuto kumdhuru mtu, kuto kumgasi mtu na imani yake na kile anachokifanya. Na ndio maana sisi tunachokifanya tunahubiri tu neno kama lilivyo. Mtu yeyote anayependa kubadilika tunampa kipeperushi kimsaidie katika maisha yake.
Ni anafanya jambo zuri, ni kwamba anatoa onyo kwa watu wengi pamoja. Maana ukienda baa, ukienda kwenye viwanja vya mipira, kwenye starehe, unakuta pale pana watu wengi wa aina mbalimbali, wa dini mbalimbali. Na mawazo yake ni mazuri, mimi nimeona yanafaa kabisa kuwaeleza wananchi.
Yanapohubiriwa maneno ya Mungu yanaweza kaisaidia jamii bila kubagua. Kinachotakiwa kwamba mtu anapohubiri akayahubiri maneno ya Mungu bila kuhubiri habari za dini lake. Mimi naona ni nzuri kulingana kwamba maadili mengi yamemonyoka kutokana kwamba watu siku hizi hawajali. Lakini yanapohubiriwa, watu wa dini wanapokuja wakahubiri maneno ya Mungu, watarejesha yale maadili na ustaarabu wa watu kuishi katika hali nzuri ya nidhamu.